Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wanafunzi wa kimataifa wiki hii wanaosomea Marekani wameridhika kutokana na uamuzi wa utawala wa Rais Donald Trump kubadili msimamo wake wa kuzuia kuwapatia visa za masomo za F1. Ukikabiliwa na mashtaka manane katika mahakama ya taifa na upinzani kutoka mamia ya vyuo vikuu, utawala wa Trump uliamua kubadili kanuni ambayo ingewahitaji wanafunzi wa kimataifa kubadilisha vyuo vyao au kuondoka nchini ikiwa vyuo hivyo vitakuwa na masomo ya mtandao peke yake kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
Uamuzi huo ulitangazwa na Jaji Allison Burroughs alipoanza kusikiliza kesi mjini Boston iliyowasilishwa na chuo kikuu cha Harvard na chuo cha teknolojia cha MIT. Wamekubali kuondoa kanuni ya Julai 6 na kurudi katika hali ilivyokuwa. Richard Nyamahanga, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Bloomington, Indiana, anasema huo ulikuwa ni uamuzi ulioondolea mzigo mkubwa wanafunzi wengi wa kigeni.
Kweli sisi ni tamko ambalo tumelipokea vizuri sana, tumelipokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu mwanzoni lilikuwa tamko ambalo linaleta msongo wa mawazo kwa wanafunzi wengi wa kimataifa kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea ghafla bila maandalizi yoyote. Kwa hiyo kuanza kusema uondoke au ufanye nini, hali ilikuwa ni tete kidogo, kwa hiyo ilikuwa inaongeza msongo wa mawazo kwa kiwango kikubwa. Hivyo baada ya kutengua kauli hiyo, kwetu sisi ni jambo ambalo ni la furaha sana na tunashukuru sana kwa hilo.
Nyamahanga anasema kutokana na uamuzi huo hivi sasa wataweza kusoma kupitia mtandao bila wasiwasi ya kuondoka. Vyuo vikuu na shule hapa Marekani zimekabiliwa na changamoto juu ya namna ya kuwarudisha wanafunzi ili kuanza tena mhula mpya wa masomo mwezi ujao, huku utawala wa Trump ukiwataka wanafunzi wote warudi shule. Nyamahanga anasema tayari wameshaarifiwa namna watakavyoendelea na masomo.
Utaratibu mkubwa uliopo ni kwamba kwa wale watakaoingia madarasani, lazima mwanafunzi unavyoingia darasani uvae barakoa, na pia lazima kuna milangoni kunakuwa na sanitizer. Kwa hiyo lazima hiyo izingatiwe, na hakuna mwanafunzi ambaye ataruhusiwa kuingia maeneo yoyote ya chuo au jengo lolote la chuo bila kuwa na barakoa. Kwa hiyo hizo ndio taratibu ambazo amejiwekea.
Na huko Pennsylvania, Michigan na Wisconsin ni majimbo matatu ya viwanda ambayo Rais Donald Trump alishinda kwa kura chache katika njia yake kuelekea ikulu mwaka 2016 na ambayo Wademokrat wanataka kuyarudisha tena mwaka huu. Mwandishi wetu Ken Farabaugh anaripoti kutoka Wisconsin kwamba kupungua kwa nafasi za ajira kumeongezeka wakati huu wa janga la virusi vya korona, wakati wapiga kura wakijitayarisha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais mnamo mwezi Novemba. Ifuatayo ni taarifa kamili. Kiwanda cha karatasi kilichopo pembeni mwa mto kinachostawi ni mojawapo ya sehemu kubwa ya kihistoria ya pekee ya Wisconsin.
It is the bloodline, the lifeline of Wisconsin.
Ni maisha ya watu wa Wisconsin Rapids.
It's the one thing that has survived through world wars, Great Depressions.
Tangu vita vya dunia hadi kudorora kwa uchumi, kimekuwepo hapa na kiko thabiti.
It's been here and it is the solid. I mean, that's what we depend on.
Ni kitu ambacho tunakitegemea.
Kiwanda hiki kiliajiri vizazi kadhaa vya familia ya mwakilishi wa jimbo la Wisconsin Scott Cragg tangu kilipokuwa juu sana wakati maelfu walipitia huko hadi sasa, wakati takriban wafanyakazi 900 wanaopata malipo yao ya mwisho kutoka kwenye kampuni ya Verso, wamiliki wa sasa. Kiwanda hicho kilijiandaa kufunga mwezi Julai kwa sehemu kubwa ikiwa kwa sababu ya janga la COVID-19 ambao limepunguza mahitaji ya kutoka biashara ambazo hutumia karatasi za viwandani kwa matangazo.
This is the first time that this plant will ever shut down in its 120-year history.
Hii ni mara ya kwanza kwa kiwanda hiki kutaka kufungwa katika historia yake ya miaka 120.
I mean, that's
Hilo ni jambo ambalo linaniuma ndani kabisa ya moyo wangu.
Kufungwa pia kunaathiri maelfu ya wafanyakazi wengine kama Laura Delaney anayesimamia operesheni ya kuvuna miti ya familia yake.
They were one of the largest suppliers for us to take our hardwood and ask them to.
Walikuwa moja ya wateja wetu wakuu kwa sisi kununua mbao na kuwaomba pia kununua.
Those machines cost upwards of $700,000.
Mbali na hayo, mashine hizi kubwa zinagharimu zaidi ya dola 700,000.
They don't pay for themselves if they're not
Sasa amekaa kwenye lundo la mbao bila mnunuzi. Ana wasiwasi juu ya wafanyakazi wake na malipo kwa vifaa vipya. Hatima ya kiwanda cha karatasi ni hadithi inayojulikana katika majimbo ya magharibi inayojulikana kama ukanda wa Rust, ambapo mazao yamepotea na wengi ambao walipata mshahara wa kiwango cha kati wakitengeneza kila kitu kutoka magari hadi majokofu, nao wamepoteza ajira zao.
Na kuhisi kupuuzwa na wanasiasa.
What we do is very important.